Katika jina la Yesu, asante kwa pendo lako, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, kwa uweza wako na nguvu zako. Wewe ni mtakatifu, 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 Baba yetu, Mwokozi na Mfalme. Na jina lako Baba Mungu Mwokozi litukuzwe, lihimidiwe, lisifiwe. Limejaa uweza, limejaa neema. Asante, asante, asante. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naomba fadhili zako, rehema zako, uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, Baba mwenye nguvu, Mungu wa utukufu. Amina. Bwana Mungu akubariki, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili unaposikia, unapotafakari neno lake. Karibu tena saa nzuri njema. Mungu ni mwaminifu na mwema, ambaye anatutendea mema na amekusudia mema katika maisha yetu. Nguvu zake ni kuu. Changamoto, majaribu, misukosuko yasikufanye ukanyong'onyea, ukashindwa na ukakata tamaa wala ukachoka. Songa mbele, endelea kusimama imara, na Mungu yuko karibu, wala si Mungu aliye mbali. Katika jina la Yesu asema yeye mwenyewe, amina. Karibu sana, tunamwomba Roho Mtakatifu atuongoze katika tafakari ya maandiko matakatifu. Baba, tujalie Roho wako mwema. Yesu, litupa huyo atufundishe, atuonye, atuelekeze, atuongoze na mambo mengi. Tusaidie Baba, tufunulie tena. Naomba utakaso, naomba utusamee, naomba msamee msikilizaji, naomba utusamee sote, tutakaswe kwa damu yako. Turehemu Baba yetu, Mungu wetu, tutakase, turehemu kwa rehema zako nyingi, tuhurumie, tufadhili Mungu wa fadhili, katika jina la Yesu, amen. Haleluya sana. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, tunasoma kitabu cha Hagai. Nasoma kwenye Hagai pale, na hapa tunaona madai ya Mungu kwa mwanadamu juu ya kazi yake inayokaa hali ya kuharibika. Madai ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu ana madai kwa mwanadamu. Kuna mahali Mungu anamdai mwanadamu. Kuna mahali Mungu anasema na anadai na anahitaji kuona kazi yake inatendeka au inafanyika. Mungu anaangalia na anaangalia sana kile alichotupatia, kazi yake anaitazama akihitaji ifanyike kwa usahihi. Madai ya Mungu kwa mwanadamu juu ya kazi yake inayoharibika. Karibu tusome Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza, nianzie mstari ule wa pili. Hagai 1 mstari ule wa pili mpaka wa 11. Anasema hivi: Bwana wa majeshi asema ya kwamba, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamkushiba, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatoka vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani Kwake, kila mtu nyumbani kwake. Mstari wa 10 na wa 11 anasema, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Amen. Bwana Yesu atubariki katika kusikia, kuelewa, kufahamu, kutambua. Roho Mtakatifu atuongoze. Hapa ni madai ya Mungu juu ya mwanadamu, na Mungu amekasirika moja kwa moja ya maandiko yanaonyesha amekasirika kwa sababu ya kile mwanadamu anafanya, alafu na vile kazi yake ilivyofikia hatua ilipofikia au mazingira ilipo. Ilifika mahali kwamba watu hawa waliangalia zaidi mambo yao, vitu vyao, mapambo ya kwao, wakajipamba wao zaidi, wakajifurahisha wao zaidi, wakaacha kuzingatia kuitazama, au wakaacha kufuatilia kwa karibu, au niseme wakaacha kuthamini kazi ya Mungu. Mungu anapeleka ujumbe kupitia nabii. Bwana wa majeshi asema ni watu ambao wanasema si wakati, si wakati. Huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Mungu anakasirishwa na jambo hili. Hakuna wakati wowote kazi ya Mungu inatakiwa kukwama kwa sababu yeyote ile. Nirudie tena kusema, hakuna wakati usiofaa kuifanya kazi ya Bwana. Lolote tunalolifanya kwenye maisha yetu ni kazi ya Bwana. Biblia inasema katika Wakolosai, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kwamba ni kwa Bwana. Lolote tunalolifanya tulifanye kwa moyo kwamba tunalifanya si kwa mtu, si kwa ajili yetu, bali ni kwa ajili ya Bwana, kwa sababu sisi ni kwa ajili ya Bwana, sisi ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 23, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Maana yake ni kwamba tufanye tukijua tunafanya kazi ya Mungu wakati wowote ule, tu shambani au tu kwenye ufalme wa Mungu. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna saa ambayo sio ya kazi ya Mungu. Hakuna saa ambayo sio ya kumtumikia Yesu. Hakuna saa ambayo ni ya kusema nayaacha mambo ya Mungu nafanya ya kwangu, kwa sababu mambo yetu yako katika mikono ya Mungu na sisi tuko katika mkono wa Mungu, na kila kitu chetu kipo katika mkono wa Mungu. Hata tunapolala usingizi, tunalala usingizi kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyeweka usingizi, yeye ndiye aliyeweka mchana na usiku, kwamba mchana tufanye kazi. Japo mtu unaweza ukasema unapumzika mchana, lakini yeye ndiye aliyeweka vyote. Kwa hiyo lolote tufanyalo tumeambiwa tulifanye kwa Bwana, lolote tulifanye kwa Bwana. Kwa hiyo hata kulala usingizi, hata tunapokula chakula, hatuli chakula tu, tunakula chakula tupate nguvu za kumtumikia Mungu, mwili ukae vizuri, tuendelee kumtumikia Bwana. Chakula, hata tunapokunywa maji ya kunywa, tunakunywa ili mwili ukae sawasawa, tumtumikie Bwana. Sio mwili ukae sawasawa kwa kujiremba kwa dunia au kwa kujipendezesha kwa wanadamu, ila kwa ajili ya kumpendezesha Bwana, ili kazi yake Bwana iendelee, ifurahishe. Wanasema sio wakati ufaao, ni wakati gani sasa unafaa? Kwa hiyo mwanadamu anajipangia ratiba. Tusipange ratiba zetu kwamba hii ndiyo wakati wa Bwana, hii sio wakati wa Bwana. Vyote ni vya Bwana. Ukiwa ofisini kazini, Hapo upo kazini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu. Fanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unapokuwa shambani unalima mazao, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, watu wapate kula hayo mazao, lakini wewe upate pesa, ambapo pia utamtolea Mungu sadaka, shukurani na sifa na tukuzo kwamba amekubariki. Yeye ndiye aliyeleta mvua, yeye ndiye aliyeweka hata maji, kama unasema anamwagilia kwa njia ya mashine. Yeye ndiye ameweka maarifa ya kutengeneza mashine, yeye ndiye aliyeweka maji. Anaweza kukausha na maji kama alivyosema hapa, alizuia hata mbingu zisitoe mvua, akazuia mbingu zisitoe mvua, akazuia pakawa pakame. Kwa hiyo lolote tufanyalo ni la Bwana. Ni neno hili anasema watu hawa husema huu sio wakati utufaao, huu sio wakati utufaao kwa kazi ya Bwana hutupasao kuja. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Tusipange ratiba zetu wala tusiweke mambo yetu tukaacha kile cha Bwana kikiharibika. Lazima wakati wote tuone kwamba tuko nyumbani mwa Bwana, tunapaswa kufanya cha Bwana, tunapaswa kutenda mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Mstari wa 3, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo? Iwapo nyumba hii inakaa ya kuharibika, madai ya Mungu hapo, swali la Mungu kwa wanadamu. Mungu anauliza swali. Sasa wao wanaona si wakati, Mungu anaona ndio wakati. Wanaona si wakati wa kufanya cha Bwana. Bwana ndipo anakuja na madai makubwa mazito, na anauliza na swali. Anasema, ninyi mmeona wakati haufai, mimi ndio wakati nauona unafaa. Kwa nini ndio wakati ninyi mmekaa kwenye nyumba zenu tena zilizo nzuri zenye mapambo mazuri, mmeweka furniture nzuri, mmeweka vitu vizuri vya kuvutia, vitu vya kupendeza, lakini nyumba yangu inakaa hali isiyo sawa. Mmeona kwamba ni wakati wa kufanya vya kwenu, ni wakati wa kujijengea tu ninyi. Haimaanishi tusiwe na nyumba nzuri wala tusijenge, lakini kwanza namba moja ni kile cha Bwana, tukitangulize, tukipe heshima na nafasi. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba zenye mapambo? Na mnasema si wakati wa kwangu, si wakati wa kufanya cha kwangu. Sasa ni madai ya Mungu anatudai. Tuwe makini hapa, tunadaiwa. Tunadaiwa mpendwa. Mungu atusaidie. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, tafakarini njia zenu, tafakarini mnakoelekea. Maana nyingine njia zenu, njia inampa mtu kuelekea, njia inamuongoza, inampeleka mtu na mahali anaelekea. Mungu anasema tafakarini mnakoelekea, tafakarini njia zenu, tafakarini mapito yenu. Tutafakari mahali tulipo, tutafakari namna tunavyoenenda, namna tunavyomtendea au kutumikia Mungu, namna tunavyomtumikia. Tutafakari. Anataka tutafakari. Anasema leteni vifaa vya kujenga, pandeni milimani, nendeni kalete vifaa, nendeni kalete. Maanake hapa ni vifaa vya kujenga vinadaiwa sasa, vifaa vya kujenga nyumba ya Bwana. Pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba. Anasema nami nitafurahi. Mstari wa 8 anasema nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Kwa hiyo lengo la Bwana ni kwamba atukuzwe wakati wote. Mungu afurahi, kazi yake imekwenda. Kazi ya Mungu ikienda, kumbe Mungu anafurahi. Amesema hapa mstari wa 8, nendeni mkajenge nyumba yangu, ndipo nitafurahi, ndipo nitafurahi. Aha. Haya, anasema kama sivyo kitakachokuja ni hatari. Anasema mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nikavipeperusha. Mlipovileta nyumbani, tulivyovileta kwenye nyumba zetu, anasema akavipeperusha. Anasema kwa sababu gani? Anatoa na sababu. Mstari ule wa 9 anasema ni kwa sababu gani? Anasema asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Wakati ambapo mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake na mahali pa Bwana pameachwa katika hali ya ukiwa, katika hali ya ubovu, katika hali isiyofaa. Angalia mahali unapofanya ibada, angalia nyumba yako pia, angalia nafsi yako pia, namna ambavyo umeiweka nafsi yako. Angalia usije ukawa unaharibu mwili wako, alafu unafanya tu vingine, lakini umeharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wetu, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tusije tukawa tunajilisha vitu vingine ambavyo vinaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini nataka tuulishe mwili huu chakula cha Roho, tuushibishe ya Mungu zaidi, tuushibishe, tuushibishe zaidi, tuushibishe zaidi, tuushibishe tele, tuushibishe tele, tuujaze vya Bwana ili papendeze mahali pa Bwana. Anasema nami nitafurahia. Na hivyo tusipofanya vile tunavyojilimbikizia, tunavyojipamba navyo, anasema ataleta uharibifu, atavipeperusha. Amesema atavipeperusha vile tulivyojipamba pamba navyo, tulivyojiwekea. Mungu anasema atavipeperusha pale tunapoacha kazi yake ikaharibika, pale tunapoacha kusimama sawasawa kwenye mapenzi yake na kufanya kwanza cha kwake, tukajifanyia kwanza cha kwetu. Mungu anasema hivyo tunavyovifanya atavipiga, atavipiga. Anavipiga. Mstari wa 10, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda. Ni pale tunapoacha mahali pake panaharibika, hatujathamini kazi ya ufalme wa Mungu. Thamini kazi ya ufalme wa Mungu, ipe kuthaminika, ipe kuiona ya thamani kuliko chochote. Ipe kazi ya Mungu ione ni bora kuliko chochote cha kwako, kuliko cha kwangu. Kazi ya Bwana, kusudi la Bwana, mapenzi ya Mungu tuyape ubora na nafasi zaidi kuliko vyovyote. Shalom, haleluya, haleluya. Kabisa. Kazi ya Mungu isikwamishwe na kwa sababu yoyote ile, isikwamishwe kwa sababu yoyote ile. Kazi ya Mungu isikwamishwe. Vitu au mahitaji yetu yasiwe sababu ya kuikwamisha kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu isikwamishwe kwa sababu yoyote. Shalom mpendwa, mwana wa Mungu mteule. Vitu au mahitaji yetu yasisababishe kazi ya Mungu kukwama au kuharibika, tukaiacha kuharibika. Mahali palipoharibika pa kazi ya Mungu, Mungu anapatazama na akipatazama anakasirika, kwamba wako watu wanaopaangalia tu wanapita, wako watu wanapapita. Nirudi hata upande mwingine wa kusema pengine kuna mtu, kuna hekalu linaharibika, yaani mtu, mwili wa mtu anaharibiwa na njaa na magonjwa na vitu fulani, alafu sisi tunamwangalia tu. Hata hiyo ni madai, tutadaiwa. Kumbuka Yesu anasema, nilikuja nina njaa hamkunilisha, nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa gerezani hamkuja hamkunitoa, nilikuwa katika taabu hamkuniangalia. Madai hayo, madai hayo. Kwa hiyo si tu madhabahu kwa maana ya jengo, lakini madhabahu pia kwa maana ya roho mtu. Tuwatazame, tusiache watu wakawa wanapata shida wakati tuna uwezo wa kusaidia. Tusiache wakaaibika wakati tuna uwezo wa kuwaheshimisha au kuwaweka kwenye nafasi nzuri. Fanya kazi ya Mungu. Kumsaidia mtu kwa moyo na kwa mapenzi ya Mungu, hiyo ni kazi ya Mungu pia. Ni kuifanya kazi ya Mungu au mahali pa Mungu pasiharibike. Shalom sana. Naam. Hasira ya Mungu tunapoiacha kazi yake mahali pa kuharibika. Mstari wa 10 amesema pale, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa. Na mstari wa 9 pia amesema hilo, mlitazamia vingi mkapata vichache, tena mlivyovipata hivyo vichache vikapeperushwa. Alafu mstari wa 10 anasema kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, yani mvua isinyeshe. Mstari wa 11, nami nikaita wakati wa joto uje, akaleta wakati wa Wa ukame ukaja, akazuia habari ya kupata mavuno, na vile tulivyovipa nafasi akavizuilia visipatikane. Mungu anazuilia. Kwa hiyo inatupasa sisi kwanza tufanye cha kwake kipendeze, kisimame imara, ndipo tufuatilie vile vya kwetu. Shalom, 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 shalom. Haleluya, haleluya. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana. Kwa Mungu ana madai. Mungu ana madai jamani. Mungu ana madai. Twende sura ile ya pili. Angalia sura ya pili. Hagai sura ya pili inaanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Katika mwezi wa saba siku ya 21 mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabel mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadak kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabel, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadak kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Amina, amina, amina. Naam, sura hii ya pili anasema miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaonaje sasa? Ni madai na maswali ya Mungu kwetu. Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Anawaambia mnavyowaona, si mnaona wenyewe, mnashuhudia hii jinsi hali ilivyo, nyumba ilivyo, kazi yangu ilivyo, ambayo nimewawekea kwenu, iko kwenu. Sio kwamba mnaiona kwamba si kitu. Wameidharau kazi ya Mungu, wamedharau madhabahu ya Mungu, wamedharau mahali pa Mungu, wamepuuza au wamepaacha tu pako katika uharibifu. Hasira ya Mungu imewaka, ghadhabu ya Mungu imewaka, mpaka anazuilia mvua, mpaka analeta ukame, mpaka ataleta na magonjwa, mpaka ataleta na taabu na vifungo na shida. Ataondoa kufanikiwa kwa sababu tumepaona mahali pake au tumeacha kazi yake, hatujaithamini. Kama uthamini, Mungu naye hawezi kututhamini. Ninaposema nyumba ya Bwana, hekalu la Bwana, madhabahu ya Bwana, kazi ya Bwana ni jambo pana. Kumbuka nimesema pia, nimepewa hapo kusema kwamba hata mtu kama kuna mahali tunaona watu, kwa mfano kuna mahali hakuna jengo la ibada, au hata kama lipo lakini kuna namna ambavyo watu hawa walitakiwa wapate kumwabudu Mungu na hawamwabudu. Ndio ile anadai anasema watu wangu wamekuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Basi niseme pia kuna mahali hakuna jengo la ibada, na maanake wale watu wanaharibika sasa, kwa sababu shetani anaeneza ibada zake hapo na mambo yake, kwa kuwa hakuna nyumba ya kumwabudia. Kwa hiyo vya shetani vimepata uhalali. Mungu anataka aone kazi yake inafanyika. Anasema fanyeni kazi yangu, fanyeni kazi yangu, fanyeni kwa kuwa mimi ni Bwana. Fanyeni kazi yangu kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana. Mungu yuko pamoja nasi, atakuwa pamoja nasi. Lakini anasema ni nani sasa anayeona? Ni nani anaiangalia kazi yangu kwa kutetemeka, kwa furaha ya moyo, kwamba kazi ya Mungu ikatendeke, wala isibaki katika uharibifu wala katika ukiwa. Ni mimi na wewe, inatupasa tusimame kwenye nafasi ili mahali palipobomoka pajengwe, katika boma, katika familia.
Tuendelee kumwambia Baba yetu akaponya akaokoe wanaoharibiwa na pombe na sigara na uovu na mabaya. Tumwambie Baba, tuendelee kuwaombea watu hao, kwa sababu watu hao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Shetani ameweka mapango yake, au tuseme shetani ameweka vya kwake, anawatesa, anawafanyia uharibifu. Mungu anataka aone wanaponywa. Tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwashauri pale inapowezekana. Tuendelee kuungana, tukahubiri Injili vijijini, tukahubiri Injili kote pote. Kuhubiri kwetu Injili kunasababisha sisi au kunasababisha wale watu waokolewe, kunasababisha watu kukombolewa, ambapo ni hekalu la Roho Mtakatifu hao watu. Hivyo wakiokolewa, wewe ukiachilia sadaka yako Injili ikienda kuhubiriwa, mtu akiokoka, umeokoa ile nafsi, imeokolewa. Maana yake umejenga jengo la nyumba ya Bwana, umetengeneza madhabahu ya Bwana, umeitengeneza madhabahu ya Bwana. Kwa njia hiyo, ukimhubiria wewe kama kumhubiria akatoka, au ukimkemea mtu ukamwelekeza, acha uovu, toka kwenye hili, acha hapa, sio sawa, akirudi, akiacha akarudi, maanake umefanya kazi ya Mungu, maanake umeitengeneza madhabahu ya Bwana, umesababisha cha Mungu imefanyika. Mungu anafurahishwa. Shalom sana. Mungu anasema, ninyi mnaonaje sasa? Je, wewe unaionaje kazi ya Bwana sasa kwenye mtaa ulipo, kwenye mji ulipo, kwenye mkoa ulipo, kwenye taifa? Unaionaje kazi ya Bwana? Kuna mtumishi unamuona yuko katika mazingira fulani, unashindwa kuachilia sadaka yako au unashindwa kuungana naye hata kumwombea, lakini uwezekano upo. Unaonaje sasa? Ni swali la Mungu, ni madai ya Mungu wetu. Yatupasa kusimama imara, kazi ya Mungu ifanyike. Anasema uwe hodari, tuwe hodari. Anasema kwa kuwa sasa mimi nitakuwa pamoja nanyi, mkaifanye kazi yangu, mkafanye na za kwenu pia, tukafanye yote. Yote ni kwa utukufu wa Bwana. Kazi zetu na kazi ya Bwana, vyote viende akiwa anahusika yule Bwana. Mungu alibariki neno hilo, liendelee kujaza mioyo yetu. Mungu aruhusu mioyo yetu iendelee kufunikwa na kujazwa, nafsi zetu ziendelee kushibishwa, nafsi yako iendelee kushibishwa, macho yetu yafunguliwe, fahamu zetu ziendelee kuwa na ufahamu katika roho, namna ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, namna ya kutimiza mapenzi ya Mungu, namna ya kufanya sawasawa na mapenzi ya Jehova Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Oh, uwe hodari sasa, asema. Oh, iweni hodari, iweni hodari, asema Bwana, nawe ukaitende kazi hii, kazi iliyo mbele yetu tukaifanye, kazi ya kuhubiri Injili, kazi ya kujenga madhabahu tukaifanye, kwa sababu Bwana ndicho kinachompendeza. Amesema nami nitafurahia. Mstari wa 8 sura ya kwanza, Hagai 1:8, anasema nami nitatukuzwa, asema Bwana, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa. Mungu akatukuzwe na Bwana akafurahi kwa utukufu wa jina lake, kwa ajili ya kazi yake tuliyoifanya na tutakayoendelea kuifanya. Amen. Haleluya. Tiwa nguvu, kuwa hodari katika kazi ya Bwana. Kuwa hodari sasa. Walipokukatisha tamaa kwa ajili ya kumtumikia Yesu, oh, wewe viko uweza, amesema uwe hodari, fanya kazi ya Bwana. Endelea na maisha kwa jina la Yesu, endelea na maisha. Haleluya. Baba, asante kwa ajili ya neno hili, kwa jina la Yesu naomba libariki, lijaze mioyo yetu kwa nguvu. Naomba angaza ndani yetu, tupate kufahamu, tupate kujua, tupate kwenda katika njia yako na mapenzini mwako, katika jina la Yesu. Tusamee Mungu, tusamee, tusamee sote watoto wako, tusamee pale tulipoacha kuitazama kwa karibu kazi yako, pale tulipoacha kuzingatia, pale tulipoacha kukaa kwenye mapenzi yako, tukafanya vya kwetu, tusamee. Hivyo Baba, ninaomba Roho wako atujaze na hekima na maarifa yako yatujilie tena tena tena, katika jina la Yesu. Pale tulipoacha mtu akaharibika, pale tulipoacha mtu katika hali ya shida tukaacha kumsaidia, tusamehe. Pale tulipoacha madhabahu yako katika hali ya udhaifu, tusamehe. Pale tulipoacha kuifanyia marekebisho, pale tulipoacha kutengeneza Palipobomoka kwenye kanisa, kwenye madhabahu, tusamehe. Na sasa tuonyeshe, tuongoze, tukumbushe Roho Mtakatifu. Na sasa tupe kibali na nafasi tuifanye kazi yako. Mbariki mtu huyu, mvike uwezo wa kuifanya kazi yako, na Roho Mtakatifu mjaze, mwongoze, msemeshe kila mmoja, kila mmoja, katika jina la Yesu. Magonjwa na vifungo vikaondoke. Baba, turehemu hata pale tulipokosa mahitaji kwa sababu tuliacha kazi yako kuharibika. Naomba sasa rehema zako, naomba sasa rehema zako, naomba sasa fadhili zako, naomba sasa turumie, naomba sasa turudishie, naomba sasa mrudishie mtu amani, mrudishie furaha, mrejezee tena apate kupona. Baba, rejeza ile neema ya mafanikio iliyoondoka pale tulipoacha kutimiza mapenzi yako au kuifanya kazi yako. Turumie, tuletee ile neema ya mafanikio, tuletee mlango, tuletee tena kwa neema yako tuweze kufanikiwa, tuweze kuendelea, tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo Bwana wa utukufu, amen. Bwana Yesu akujaze neema, kubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu sana na Bwana aendelee kukutunza. Karibu, tuendelee kuifanya kazi ya uinjilisti. Hiyo ndio mambo haya tunayojifunza hata katika somo hili sasa, kwamba tutakapohubiri watu wataponywa. Maanake Mungu atafurahi kwamba madhabahu, yaani mahekalu ambao ni wanadamu, lakini pia mahali pa kanisa, mahali pa majengo pametengenezwa, watu wanaingia kanisani, watu wanamjia Yesu. Oh, Mungu atafurahishwa. Karibu ushirikiane nami. Namba za simu za ushiriki utaziona hapo chini kwenye simu yako, ambazo unaweza kunipigia tukawasiliana, lakini pia unaweza kuzitumia kwa ajili ya kutuma sadaka. Karibu sana, karibu. Karibu pia tuna kazi ya ujenzi sasa wa madhabahu, mahali pa kukusanyika kimaombi, watu wapate neno, wamsifu Mungu, na mahali hapo wengine wakae wakifunga na kuomba, pate faraga mahali hapo. Karibu sana, karibu katika jina la Yesu tuifanye kazi ya Bwana. Namba hizo ni zitaje pia ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, nairudia tena 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439. 0762 282 439. Amani na baraka na furaha na fadhili za Bwana Yesu zikujaze ziwe nawe sasa na wakati wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wenye nguvu waweza ushike, ukusaidie, kutendee kwa jina la Yesu. Endelea kumtumikia Yesu. Haleluya, haleluya.